Ya kwanza ilikuwa ni kufungua kikao, mwenyekiti kashafungua kikao. Ajenda namba 2 ni malengo ya umoja, ambayo ajenda hii namba 2 ataiongelea mwenyekiti nani, katibu mwenza Bwana Jafari Kiza atasimama kwa ajili ya kuelezea malengo na madhumuni ya umoja huu. Karibu sana.
Kwashemshi,
UMOJA, UPENDO NA MSHIKAMANO.
Kwa majina naitwa Jafari Kiza, ni katibu msaidizi wa Umoja wa Wanakwashemshi. Ndugu zangu Wanakwashemshi, sisi sote ni ndugu, na udugu wetu huu ndio umefanya tuje na hii sera ya kusaidiana. Hapo awali tulishakuwa na vikundi mbalimbali vya kusaidiana ambavyo vilikuwa vya kuwekeza pesa. Vikundi vile vilipatwa na changamoto nyingi kutokea kwa viongozi, pia kutokea kwa wanavikundi. Hivyo ikafikia sehemu vikundi vile kukazuka migogoro na kufa kabisa vile vikundi. Sasa ndipo viongozi baadhi ya wanavikundi tulipoona kwamba kuna haja ya kutafuta njia nyingine ya kuweza kusaidiana. Njia hiyo nyingine ni ipi? Ya kuanza tena kuchangishana pesa, tukaona kidogo bado itakuwa na changamoto. Hivyo tukaja na sera ya kusaidiana pindi litakapotokea tatizo. Mfano mzuri nataka nianze kutoa kwangu mimi katibu msaidizi. Ilitokea nilifiwa na mzee wangu mzee Kiza, nilienda Kwashemshi kwenda kuzika. Wapo wana Kwashemshi walioko Dar es Salaam walituma michango kule kule Kwashemshi, lakini baadhi walibaki na ile michango yao. Baada niliporudi Dar es Salaam walinipigia simu ambaye walijiorganize wao wenyewe kwamba bana, huyu mtu akirudi tumtafute, tuangalie namna gani ya kuweza kumpa pole. Nilipigiwa simu na baadhi ya wana Kwashemshi kwamba tunataka kuja kwako kwa ajili ya kuja kukupa pole. Ni kweli walifika nyumbani kwangu. Ni mbali ninapokaa mimi ni mbali, lakini kiukweli ndugu ni ndugu tu, haangalii umbali wa wapi wala wapi. Mimi naishi Vikindu, lakini walikuja Vikindu, watu wamekuja huku kutoka mjini kwa kuja mpaka Vikindu. Sasa basi, baada ya kukutana ndipo tukatoka sasa na hilo jambo, jamani, vikundi vimeshakwisha, vimekufa. Sasa tutasaidiana vipi? Tuje na sera ya kuweza kusaidiana. Ndio tukaanza kuwa na mawazo haya ya kuweza kusaidiana linapotokea tatizo. Kwa hiyo kwa baadhi wale waliokuja wakawa mabalozi wanapokwenda kuwafikishia ujumbe watu. Kiukweli tulipata kupata wenzetu waliotuunga mkono na tukaanza vile vikao taratibu, na viongozi baadhi wengi sana walianza kuungana na sisi. Hapo awali wakati tunaanza tulikuwa wachache, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda tukawa na muunganiko wa watu wengi. Na uzuri ni kwamba yalishatokea majambo ya misiba kama matatu nafikiri. Pamoja na kwamba tulikuwa hatujaanza hivi vikao, lakini yalishatokea na tukafanikiwa kwenye misiba kama mitatu hivi. Kwa maana likitokea tatizo tunatumiana taarifa, kwa sababu baadhi ya majina tulikuwa nayo kwenye kitabu. Kuna kitabu hichi kitabu tumeanza nacho muda mrefu tangu mwaka 2020, kina majina. Kwa hiyo tulitumia majina yaliyopo kwenye kitabu hichi kutuma ujumbe kwa watu na taarifa walizozipata, tukawa tunakutana eneo la tukio. Mara nyingi tunakutana ni hospitali, kama msiba uko Ilala tunakutana Ilala, kama ni Temeke sasa, hata kama ni Muhimbili. Ikawa hivyo, mwitikio ukawa mkubwa zaidi. Baada ya mwitikio kuwa mkubwa zaidi, ndipo tukapata maoni kwamba jamani, tukae sasa kwenye vikao ili mradi tuweze kutengeneza mfumo mzuri. Sasa tulikaa kwenye lengo likawa zuri, tumeanza kukaa kwenye vikao ili kuweza kutengeneza mfumo mzuri wa kuboresha umoja wetu. Lakini sasa kwenye kuboresha ndio tukawa sasa tunaingiza na vitu vingine ambavyo nafikiri vingetupeleka sehemu ambayo sio nzuri sana, ila lengo ni kusaidiana. Kwa watu ambao wana vikundi vyao, hata hapa ndani kuna watu wana vikundi vyao, lakini hapa wamekuja kwenye umoja, kwa maana vikundi vyao wanaviendesha na taratibu zao na uongozi wao huko waliko. Lakini ukija hapa ni wana Kwashemshi, na likitokea tatizo, hata mkiwa kwenye vikundi 10, vikundi 5, hata ukiwa kwenye vikundi vingapi, kitakachokuleta pale kwenye msiba au kwenye tatizo ni mchango wako unaokuja nao wewe. Yaani hatuangalii kikundi, kinachoangaliwa ni ile pesa yako. Ukija kuandikisha pesa yako, ndipo utakaokuwa unatambuliwa kwamba wewe ni mshiriki wa mwana Kwashemshi, wa umoja wa wana Kwashemshi. Kama usemi wa Wasambaa unavyosema, kazio kankuni kaita kaheawa ukieta kwa unyao na wewe utende ne uwetewe etichekoshoa. Kwa hiyo jamani, tushikamane, Kubwa sisi ndio hicho, kwa maana lengo ni kusaidiana pindi linapotokea tatizo. Hakuna mgawanyiko wa kwamba eti kuna wana Kwashemshi na wasiokuwa na wana Kwashemshi. Wote sisi ni wana Kwashemshi. Lengo kuu ni kusaidiana linapotokea tatizo. Ukisikia huko uliko, hata kama umetumiwa na message na mtu kama humjui, lakini umesikia kuna msiba, fika eneo la tukio. Naamini ukishafika eneo la tukio utawaona viongozi wako, kwa sababu kutakuwa na kuna viongozi mpaka sasa hivi kuna viongozi, lakini pia.